Sijui umenielewa eh? Sasa leo pengo la Tshabalala tunaliona, leo pengo la Chama linaonekana.
Tshabalala na Chama mapengo yao bado hayajazibwa mpaka wakati huu.
Nakwambiaje? Yaani sio bado jazibwa, hayatazibwa. Sijui umenielewa eh? Kwa wachezaji ambao mmoja mmoja tusiwajua, lakini ninamjua mimi kama Chama, timu ilikuwa haina mwanya.
Wakati maisha yanaendelea na pia tukiangalia pia katika klabu yenu maisha yanaendelea. Yanaendelea vipi? Ni kuhusiana na hili swala ambalo limekuwa likiendelea kuhusiana na mjadala ama sakata hili la Chama kurejea pale Msimbazi. Asilimia nyingi inaonyesha kwamba Chama anarudi kweli Msimbazi. Kwako Sheikh Msakuzi, unaliongelea vipi? Ni sahihi kwa Chama kurejea tena pale Msimbazi ama vipi?
Hilo mimi naweza kusema ni sahihi. Kwa sababu nasema ni sahihi, ni vitu vinavyofanyika, uongozi wanavyovifanya na kuturudisha au kuwarudisha watu mchezoni. Unaelewa vizuri eh? Mimi hili jambo nalishukuru au naliomba leo kesho. Sijui umeelewa eh? Chama ni mchezaji. Na nikisema mchezaji sio mchezaji tu wa kilele mama, yani Chama ni mchezaji. Sijui umeelewa eh?
Kuelewa.
Sasa kama kuna umoja au klabu imezungumza swala kurudi Chama Sports Club Simba, mimi nasema okay kabisa.
Ni vizuri, kwa nini?
Nasema ni vizuri kwa sababu hakuna mchezaji kwa sasa hivi, kama mfano timu ya Simba kwa sasa tunavyocheza, katika namba ya mchezaji Chama, namba ile nizani mpaka leo hii nikisema sio Chama tu, namba Tshabalala inaonekana kabisa kwamba iko wazi. Umeelewa eh? Inamaanisha hiyo kuna pengo kabisa, unajua kwamba hapa kuna nini.
Bado kuna mapengo pale Simba.
Ndio maana yake namba ya Chama, kila tunaomjaribu mchezaji tunakosa raza kama aliyokuwa na Chama.
Mpaka huwa pia mmekosa ladha.
Nakwambia hicho. Umeelewa vizuri? Ni kwa sababu gani? Kama ninavyokuambia kila siku, Chama ni bado mchezaji na Chama ni mchezaji wa kimataifa. Sijui umeelewa vizuri? Na Chama analeta uhai katika timu. Sijui umeelewa eh? Na Chama ni mgawanyiko katika timu. Na Chama ana vitu vitatu au viwili. Siku unaweza kusema leo Chama hamna kitu. Lakini iwe mechi kitu kitachokuja kutokea hamutaamini. Sijui umeelewa eh? Ni mchezaji ambao mwenye siri pekee. Unajua kuna mchezaji unamuona kabisa hii anacheza ambao mpira anaucheza huu wa mwalimu. Sawa eh? Na kuna mchezaji unamuona anacheza mpira huu wa akili yake. Sasa ndio wachezaji unakuta mmoja mmoja sana kwa kilini hii ambayo anaocheza kwa kutumia akili. Sijui umeelewa vizuri? Maana yake kuna mwalimu na kuna sehemu nyingine lazima itumike akili. Sijui umeelewa vizuri?
Kuelewa.
Lakini leo unakuta kuna wachezaji wengi sana wanaotumia ualimu kuliko akili. Na ndio maana wanafanyaga mechi iwe ngumu au mpira uwe mgumu. Na mwisho wa siku hata mwalimu anaweza akasusa. Kwa nini nafundisha kila siku lakini hawa wamekuwa kama kondoo wameinamia chini? Sijui mnaelewa? Kwa sababu walimu na walimu wanapita wanashindwa kuweka ziada zao kwamba hii mechi tuendaje, hii mechi ishakuwa ngumu tufanyaje, tuingilie vipi? Lakini Chama anaweza kubadilisha mchezo. Sijui mnaelewa kwa akili yake.
Uwezo ana. Ina maana Chama anafuata akili yake, sio anafuata walimu.
Ndio maana nasema kwa nini Chama ni mtu mzima ujue. Nikisema mtu mzima, na siku zote kwenye mechi au kwenye timu, sawa, anapokuwa mchezaji kwamba ni mtu mzima, kinachoenda hapo ni akili pekee. Sijui mnaelewa eh?
Akili pekee.
Ndio maana naweza kuambia leo tunamzungumzia Chama, lakini nataka tu niruke mada hii mwandishi, nikwambie mfano kama Pascal Wawa. Pascal Wawa ni mtu mzima, alafu ni bonge la mtu. Lazima atumie akili kudondoka, lazima atumie akili naendaje, lazima atumie akili kuhamisha mipira ili yeye kwanza alipo asipate shida na golikipa wake. Sijui mwandishi ulikuwa unafuatilia kipindi Wawa yuko pale.
Mimi nakusikiza na kuelewa kwanza.
Sijui mnaelewa eh? Lakini mpaka leo tunaweza tukasema hivi, mtu kama yule tutampata wapi? Na hakuna tena, kwa sababu Wawa kuokoa kwake tu ni kusababisha goli upande mwingine. Wawa sijawahi kumuona akapiga mpira wa karibu. Wawa ni mtu ambao yeye ni mpira wake anapokuwa ni mpira ambao wa uamuzi na unakwenda mbele. Ina maana ni sawa sawa anapandisha timu kwa kasi. Na kweli kipindi cha Wawa yuko pale ulikuwa unaona timu inapanda muda wote.
Kipindi unapomuona Tshabalala pale, timu muda wote unakuta inapanda. Sijui umenielewa eh? Sasa leo pengo la Tshabalala tunaliona. Leo pengo la Chama linaonekana.
Tshabalala na Chama mapengo yao bado hayajazibwa mpaka wakati huu.
Nakwambiaje? Yaani sio bado jazibwa. Hayatazibwa. Sijui umenielewa eh? Kwa wachezaji ambao mmoja mmoja tusiwajua, lakini ninamjua mimi kama Chama, timu ilikuwa haina mwanya. Sijui umenielewa eh? Timu haiteteleki. Na alafu la pili, waamuzi, viongozi wajue hili. Timu unapoipanga au timu unapouza wachezaji, lakini ujikute kwamba aliyobeba jina ya timu ni nani? Tunamaanisha kisimati wa timu. Tizama ambao siku zozote mabanda umiza walikuwa wanatufurahisha vijana. Ilikuwa enzi kichwa ya. Sijui umeelewa? Timu au Simba Sports Club kwamba hilo ni jina. Ukisikia paka vijana mimi kichuya wanacheza mtaani, hiyo ni jina inapandishwa timu. Sawa? Ikaja kipindi na hicho kama ulikuwa unafuatilia mpira, Nyonzima. Sijui umeelewa? Hao wote ni watu hatari. Tukaja tumekuja kuteremka Chama, hii Chama neno ukizungumzia Chama hakuna mtu asiofahamu. Kwa vijana naongelea. Kila vijana akitoka kibanda umiza na chati lake kavua nani? Chama. Sijui umeelewa eh?
Chama wa Yanga.
Na alikuwa hana tabia ya kusema labda nimpe hii cross we jamaa hata akishinda. Leo upo mchezo huo. Kwa nini nimpe mtu? Mwenyewe utakuta mtu anatoka jasho lingi, kafika kwenye boxi, nguvu ishamwisha, anajitahidi kupiga. Huo mpira lazima uende michungwani. Sawa eh? Lakini Chama anacheza kwa akili kama anavyokuambia, kwa sababu ni mtu mzima. Anaweza akapiga moja, alafu akatoa moja ya hatari.
Mipenyezo hiyo.
Yaani ninavyokuambiaje, hiyo mishale usite mpenyezo shehe. Mshale wa moto. Alafu yule anakuja kushinda. Tunasema kwa vijana wa zamani kiboya tu, yani anaugusa tu pa ngoma, ndio mambo tunawataka.
Yanamalizia.
Ndio maana yake. Alafu hana habari. Anaga habari. Umempa tano sawa, hujampa tano sawa, na atarudia tena. Lakini leo wachezaji wanaokuwepo leo au tuliokuwa nao leo, kila mmoja anataka mimi nifanye nini? Nifanye. Ndio maana unakuta hata wenzetu kwa jirani, samahani kidogo kuwazungumzia wadogo zetu wanaitwa kina Mzize, kitu gani kinachowaponza? Yaani tayari anataka kuonesha blandi, sawa eh? Na kipindi hiko hana sudi ya ule mpira kwa mchezo huo. Sawa? Lakini ni bora kama uchajijua mimi mara kwanza sina sudi. Sio umeelewa eh? Akina Dube, uchajijua leo mpira umenikataa. Toa kama anavyofanya Chama, gusa tu. Si unanielewa anachokizungumza eh? Wewe gusa tu. Lakini inaonekana kwamba hii imetokea kwa nani? Sasa tukirudi kwa Chama, mimi hili jambo yani kama wakuu wetu, umeona bwana, viongozi wanataka tugee sisi moyo ya baraka kwa mwaka huu tunaokwenda nao. Mimi nasema wazi kabisa, Chama wasisite. Chama bado bonge la mchezaji, na Chama mimi natumaini atavoingia pale atazidi kufanya vizuri sana. Sio kama leo unakuta mchezaji mmoja nguvu zinamuisha kwa sababu unavotoka ndio mtoka mpira usimami, lakini Chama alikuwa na uwezo mpira kuusimamisha, bado wachezaji wanapata pumzi. Sio umeelewa eh? Anajua kabisa kwamba nimefika kwenye boksi, lakini anakuta kumpasia bado watu wamechoka, ana uwezo akarudisha akasimama nao. Uwezo huu anao. Ndio mchezaji tunamtafuta huyo che. Ukiangalia hata humo moto alipopita unaona paka leo yale makovu yake Chama hayafutiki. Chama kuanzia makovu yake, jina lake, sifa yake, Simba haitafutika. Namba yake hatutapata mtu kama nani? Kama Chama.
Wa yupo. Au wa yupo.
Sasa pamoja yupo,
Yapo naye inaonekana kama anaondoka vile, lakini yupo.
sio kama hizo ndio tetesi, kwa sababu ukiangalia haya mambo hata sisi wanachama, kwa sababu kwanza changia chama alafu ndo ongee maneno kama haya. Mimi nafurahi kwa sababu mwenyewe mwanachama mchangiaji, ndio maana naweza kuongea maneno kama haya, sio wale watu ambao changia timu alafu unapiga kelele mitaani. Mimi mchangiaji au mwanachama, sijui mnielewa eh?
Ndio.
Tunataka furaha na furaha tunaipata kwa wachezaji, sawa eh? Wanapofanya vizuri sisi ndio furaha yetu na faraja. Hamna mapenzi mengine zidi ya mpira. Mpira una mapenzi makubwa, sio unavyofahamu. Sijui mnielewa eh? Sasa lazima uangalie tunafanya nini katika timu yetu, tunaitengenezaje timu yetu, tulipokosea wapi, wasije ambavyo tunaenda kutupa chakula Alafu saa 6 njaa inafika, 100 hatuna, unaanza kuvizia lile jalala kuokota kile chakula ulichotupa.
Nakuelewa.
Hii ndio mbaya. Ndio mfano wa Chama. Chama alikuwa sio kutolewa. Ilikuwa shida nini Chama aondoke? Lakini leo Chama tunamuona vitu anavyofanya. Na Chama acha vitu anavyofanya. Chama tumeangalia Simba kaipeleka wapi? Tumeangalia vitu vifaa vilivyokuwa natoka katika kichwani mwake. Watu tunakaanga viazi bila mafuta. Chama ilikuwa. Leo viazi vinakaangwa. Ushasikia viazi mdogo wangu mwandishi?
Vinachemshwa.
Vinachemshwa sasa hivi. Na zamani sasa hivi vinavyochemshwa hata ukipita msituni unaomba bwana angalia viazi vinavyochemshwa. Si shetani yule cha kwa kibwengo ndio sasa hivi. Lakini zamani original viazi. Hivyo hapo toa kwenye flampeni. Chama.
Huo Chama.
Chama. Sasa muda mwingine hata mwenyewe nilikuwa najuta, huyu mtu mchezaji blande huyu anacheza timu kama hizi ambazo tayari, yani kama tayari mpira wake unataka kuendea mwishoni. Sio kweli, sio mchezaji kama Chama. Chama sio mwisho wa mpira.
Kwa sasa hivi tuseme kwamba ile kauli ya wahenga wanakwambia kwamba mtoto ukitaka kumjua mchawi wako mpe mtoto, kwamba hakulelee alafu ndio utajua.
Na sikujua tu mchawi. Kusema kumpa mtoto labda kumjua, yani si kumjua, hawezi kumfanyia hivyo vibweka. Si mtoto anabeba yeye. Sasa akiumwa wewe utamuuliza walimlisha nini? Ndio maana yake, mpe mtoto alelee, hawezi kumfanyia jambo.
Na yeye ndio mmeona kitu
Ndio maana yake.
kwamba kitu anacho
Tuangalie atafanyeje na kitu anacho. Sasa tumkabidhi mtoto. Tumwangalie. Hawezi kuloga. Kwa sababu anajua kabisa natizamwa mimi na mtoto yuko mgongoni mwangu. Huyu lazima nimlee vizuri.
lazima tumwache huru.
Ndio maana yake. Akiona kuna utelezi atavua viatu aende na nyayo taratibu ili mtoto afanye nini? Afike.
Kwa hiyo mmeona kwa Chama kwamba Chama bwana bado mzuri.
Na sikuona mapenzi ya Chama, mpira wa Chama, mapengo yake au makovu yake, Chama hatakufa Simba. Tuongee ukweli. Chama hatakufa Simba. Ingekuwa kuna kazi zingine zinafanyika za kiserikali, mchezaji anagewa tunzo na kumuaga vizuri, ilikuwa Chama. Lakini kama vitu hivyo havijafanyika au tusiongelee hayo, mimi Chama kama hizi tetesi ziwe za ukweli, Chama arudi. Na kweli Simba yetu itazidi kuwa na brand iliyokuwa safi.
Unataka Chama arudi?
Vizuri sana.
Unaiona Chama kirudi Simba yenu labda ndio inaweza ikafika mbali kwa malengo ambayo wenyewe mnayataka.
Unajua sikufika. Ila Simba yetu itakuwa nzuri. Sijui umeelewa? Unajua nilikwambia mwanzo, ile jina tu peke yake ni Sudi. Leo hakuna mchezaji ambayo Simba hii hivi, kijana gani uliomsikia Simba leo kuna jina fulani analisema alitaka kuja kidogo Mpanzu. Sawa?
Alikuja
Sio alikuja, alitaka kuja kidogo lakini jina limepotea.
kapotea. Kuna Mavambo.
Nani anajua hilo?
Wengi walikuwa na Fernandes Mavambo.
Hakuna mtu anajua. Hakuna mtu anajua.
Mavambo.
Nani mwingine?
Mzee Saidi analijua.
Hakuna jina hilo. Mzee Saidi wapi shehe? Sijui mnaelewa. Lakini leo ukiita ile Chama, Simba inafanya nini? Inainuka.
Kwa Chama inaonekana Simba. Sio Yanga.
Kabeba bendera ya Simba.
Sio Yanga.
Nakwambiaje ni Simba. Na kama angekuwa Yanga basi paka leo yupo, alipita tu. Sijui
Yanga uwezo ulikuwa ba mdogo akaonekana.
huko mimi ndo sijajua, lakini kwamba mimi nachokiombea Chama akumbuke alichokifanya, fadhila alizozibeba, lawama atupie pembeni, na yeye kama alitoka kwao kusema mimi nimekuja kazi kazi, mimi namwombea Mwenyezi Mungu.
Maana licha ya Chama pia inasemekana kwamba na Inonga Baka pia ni kama vile yupo njiani na pia kurejea Msimbazi pale.
Yote sawa. Na Inonga kama anakuja pale sawa, lakini vile vile anahitaji mafunzo. Kama huyo Inonga anahitaji mafunzo kwa sababu ni mtu mmoja, watu wa nchi yao ile ni watu wa kususasusa sana. Unaelewa eh? Sasa haya yote ni mafunzo, angalie kwamba narudi sehemu gani ili tufanye kazi mambo yaende. Lakini mimi hao wote sizungumzii, lakini namzungumzia mchezaji namjua. Unajua useme kile kitu unachokijua. Chama ni mchezaji. Chama ni mchezaji, narudia tena, Chama ni mchezaji na Chama fundi. Nikisema fundi, hata kama kaenda kwao ana likizo, hajaonana na mwalimu, lakini leo ukimtupia jezi ukamweka uwanjani, si mtu wa kukimbia kimbia. Naogopa sana. Ni mtu sio wa kukimbia kimbia, lakini ni mtu anaweza akacheza hapa hapa. Akasonga ugali akapakua hapa hapa akala hapa hapa. Watu ndio wanavyotaka. Sijui umenielewa bwana. Kwa maana hiyo mimi Chama na hizi tetesi za Chama, na kama ni kweli, namuomba Chama apige mkono pale, arudi Simba tufanye vizuri. Na sisi tuko naye pamoja. Tuko naye pamoja tena vizuri sana.
Sasa.